Haya haya wadau, ni siku nyingine tena. Safari hii tunatoka Canada tunaelekea zetu Marekani. Tunatoka Canada tunaelekea zetu Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya tours zetu kama kawaida. Ndio tuko njiani, tunaenda zetu wapi? USA. Haya wadau wangu, msisahau kusubscribe channel yangu. Nenda YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea mambo yetu mbalimbali ya tours tunazozifanya barani Afrika, Europe, America, worldwide. Mama Samia kasema tufanye Royal Tour, basi na mimi ni mmoja wao wa kumuunga mkono Mama Samia. Ndo tuko katika Royal Tours. Hao tunaendelea kutembea kuitafuta airport kwa ajili ya kwenda USA. Kutoka Canada tunaelekea zetu wapi? USA. Tunaitafuta hapo airport. Tushakaribia, tunaona madege yale kule kwa mbali yale. Nayaona. Ndio tunaelekea zetu kupanda pipa, watu wanasema. Naenda kupanda pipa. Tuenda zetu kupanda pipa kwa ajili ya kwenda zetu USA. Kutoka wapi? Canada. Ya Canada hatujayamaliza, tutarudi tena Canada kuja kuendelea. Kuna baadhi ya sehemu sijafika, kwa hiyo nataka nirudi tena niende nikaone na kwenyewe kuna nini, lakini kwa muda huu tunaelekea zetu wapi? Marekani. Haya, endeleeni kuangalia mandhari na poza koo kidogo na kunywa vimaji vya baridi. Na kunywa vimaji vya baridi kidogo, tawaletea uhondo. Haya, tumeshafika airport hapo, tunajipanga kwa ajili ya kwenda kupanda pipa. Ndio tuko airport hapo, naona mazingira ya airport za wenzetu, airport kubwa. Ukifanya mchezo wallahi unapotea kabisa. Unapotea manake airport kubwa, unajua kubwa, utapanda treni, utapanda basi, utapanda sijui nini, unatembea tu hapo kutafuta geti lako ambalo limeandikwa kwenye tiketi kwamba upandie ndege geti gani. Kwa hiyo pia usipokuwa makini unaweza ukapotea. Kwa hiyo unapofika airport uhakikishe unasoma mabango hayo ya matangazo, tiketi yako imeandikwa gate namba ngapi, basi unasoma pale kwenye ubao wa matangazo, then unatafuta geti lako, unakwenda zako kupanda ndege yako ambayo unatakiwa kusafiri nayo. Sasa mimi hapo nimeshakuja, nimeshasoma natakiwa kwenda gate namba ngapi, basi natembea zangu kwa ajili ya kwenda kutafuta geti langu ambalo ndo natakiwa kwenda kupandia ndege kuelekea nchini Washington DC. Mapicha kama kawaida, mwambia msiache kufanya mafoto kwa sababu ukipiga picha, ukichukua video kama hivyo, unapata kumbukumbu nzuri, unapata kuja kuhadithia, na ndio utalii wenyewe haswa. Wallahi na mambo. Ehe. Basi haya, tunapita kwenye mabango hayo, nakwambia unaona. Unaona mabango hayo, unaona airport za wenzetu zilivyokuwa nzuri kubwa, watu wako busy, so busy, so busy, kila mtu anakimbia na ndege yake asije akaachwa, maana ukiachwa utakimbiza ndege. Ndio sijui sasa kukimbiza ndege sijui utaikimbizaje wallahi. Kazi kweli kweli. Basi ndio hapo natembea kwa ajili ya kwenda Tafuta geti langu la kupanda ndege. Naniona mwenyewe mtoto wa kipwani, eh? Mtoto wa kipwani huyo, mtoto wa Kishirazi huyo, na Mngazija. Basi ndio kama hivyo, tunachukua picha. Haya, ehe, tunaendelea na safari yetu. Airport ni kubwa, kwa unatembea we, unatembea we. Hapo nishapanda treni ya zile za airport, nishashuka kwenye treni, nishapanda vile vibasi vile vya ndani ya airport, nishashuka. Sasa hapo natembea mwenyewe kwa ajili ya kwenda kutafuta geti langu. Mambo ndio hayo, mambo ni moto jamani, tujichange kwa ajili ya kufanya tours kama hizo. Unapata kuenjoy, unapata kusoma, unapata kujifunza vitu vingi, tamaduni za watu mbalimbali, za kutoka nchi tofauti tofauti, unapata exposure, unajuana na watu. Kwa kweli ukifanya utalii bwana, asikwambie mtu, una enjoy. Una enjoy na unajifunza, una enjoy, unajifunza. Ona watoto wengine hawawezi kutembea wenyewe, mtu kachoka kwa sababu kuna zile safari za kuunganisha, basi kuna vigari hapo unaweza ukapanda. Haya, tuendelee kuangalia. Mimi ni poze poze kidogo koo. Hapo wadau, niko katika kutafuta geti langu hapo. Nimechoka kutembea, nikasema ngoja na mimi nikae kwenye kigari nitembezwe kidogo. Jamani, nataka kuona hapo wanaokaa kwenye hivyo vigari wakitembezwa inakuwaje. Naambiwa we usikae hapo, hivyo vigari wanapanda wagonjwa. Nikasema hapana, na mimi nataka nipande nione au wanaopanda humu wanapata nini? Wanaona raha gani? Ngoja na mimi nipande. Nikakipanda mwenzangu kiwheelchair hicho. Wallahi, niko kwenye wheelchair. Nimesema nitapanda nione kwenye wheelchair watu wanafanyaje. Nikapanda kwenye wheelchair ili nionyeshe wadau wangu kwamba hata airport kama umejichokea miguu inauma unaweza kupanda kwenye wheelchair. Basi nimeshapata geti langu, tumesha board hapo sasa. Tayari tuko kwenye ndege kwa ajili ya safari yetu ya kuelekea wapi? Marekani. Basi ndo tuko hapo kwenye ndege, nakwambia si unajua tena mbwembwe unaweka kimto ili shingo isiumie ukiwa unasinzia sinzia, kusinzia shingo isiumie. Haya, hapo ndo tumepanda ndege yetu hiyo kama mnavyoona. Kule ndo pale airport kiwanjani. Hapo ndo tuko ndani ya ndege. Hapo sasa tumeshaingia kwenye ndege, tuanze safari ya kuelekea Marekani. Basi tumeruka. Hapo ndo tusharuka jamani, jamani, tusharuka, tuko juu. Tuko juu kabisa. Safari yenyewe ilikuwa usiku. Kwa hiyo hata chini kule huoni vizuri sana sana, unaona mandhari mazuri kule chini. Mataa nakwambia mji umepangika vizuri. I say wonderful. Ndo tuko hapo kwenye ndege sasa tunaelekea tunakokwenda. Ngoja nikuonyesheni chini kulivyo. Mnaona chini kulivyo kule? Muona huko chini kulivyo? Kichungulia hivi chini kuzuri sana, kumepangika, mji umepangika. Umeona mji umepangika vizuri sana. Na ndani ndo tuko hivyo. Ndio nimepanda zangu Air Canada hiyo. Hiyo ni Air Canada, ndo inanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya utalii. Usisahau kusubscribe channel yetu, nenda YouTube, andika Travel with Amina and Family.
Afu jua nimekosea, nilisema nimepanda Air Canada. Air Canada kumbe nilipanda wakati wa kurudi. Hii ni WestJet. Niko kwenye WestJet. Poleni jamani. Ndio hivyo tena, tuvumiliane. Hii ni WestJet bwana. Basi tumefika bwana. Tumefika nchini Marekani, na baada ya kufika tu siku ya pili tumeanza kufanya tours. Nasema leo tours yetu tunaenda wapi? Tunaenda zetu kuona kuna bustani nimeambiwa kubwa kwenye karibu na jumba la governor. Kuna bustani kubwa, kuna mambo mengi, utajionea hiki, utajionea hiki, utajionea hiki. Nikasema hapana, msinihadithie tu. Hebu tuendeni. Tumetoka sasa tunaelekea zetu wapi? Huko kuangalia bustani ya kwa governor. Kumbuke hapo tuko Marekani, Washington DC. Au tunaenda zetu kutafuta nini? Basi city bus. Kwa hiyo tumepanda city bus, tumefika hiyo sehemu tukasema hapana, saa hizi inabidi kwanza tumbo lipate mambo yake. Tumbo bwana, tumbo huwa linadai, nasema je, fanyeni tours, fanyeni utalii, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini msinisahau jamani, mnipe japo kitu kidogo, kama cha moto, kama cha baridi, lakini na mimi mniwezeshe ili niweze kuwapeni nguvu muweze kutembea. Kwa hiyo hapo tukasema leo tutakula nini? Tukasema tutafute pale Buffalo Wing, twende kwenye Buffalo Wing, mgahawa wa Buffalo Wing, twende tukapate msosi pale. Basi ni kweli tukatoka zetu hao, tunaitafuta Buffalo Wing ilipo, tujaze tumbo vizuri, tukimaliza tuanze kwenda na tour zetu, tuendelee kutembea. Hata hapo kwenye Buffalo Wing vile vile ni vitu vya kujifunza vile vile. Mtakwenda mtaona hizo Buffalo Wing ni nini, hiyo place iko wapi, tutapaona. Na mimi ndo nataka niende nione, niendelee kujifunza. Ndo tunaitafuta hapo Buffalo Wings. Tunatembea wenyewe, hatuna habari. Nipo na shosti wangu, dada yangu kipenzi, Nyonga mkaliaini, dada yangu nampenda mwenyewe, tunapendana. Na dada yangu hao tunaenda zetu kulipa tumbo joto. Buffalo Wing ile kule restaurant ya Buffalo Wing. Hapo mbona napaona. Ndio tunaenda kupata kitu roho inapenda hapo. Wallahi wabillahi. Tunaenda kupata roho, kitu roho inapenda mwana. Lazima, lazima, kwa sababu ukishakula, ukishiba, unaweza kutembea, usihisi tena vitu vingine vyovyote madamu ushalitia tumbo mambo yake. Haya ndio tunaingia hapo wenyewe na tuona, angalia hapo juu Buffalo Wings. Wings zake nzuri hapo. Kuna wings zenye sauce, kuna wings ambazo hutii sauce, kuna wings za kila aina. Tamu kweli kweli, ukila mpaka unajisahau, unaweza usiinuke. Haya, na mimi ndo naingia hapo. Mbona ufunguki? Unafunguka kumbe kwa nje. Nitaka kushangaa, nimekuwa siwezi kufungua. Haya, tumeshaingia hapo. Umeona mambo ya wenzetu, restaurant za wenzetu zilivyo. Hiyo restaurant ina ma TV kibao, TV kubwa, TV ndogo. Hii inaonyesha mchezo gani, hii inaonyesha mpira, hii inaonyesha rugby, hii inaonyesha sijui nini. Yaani ma TV chungu mzima kwenye kitu kimoja tu hapo. Basi haya, tutafute sehemu tukae. Wow, tumeshakaa hapo. Haya, waiter njoo. Wenzangu, waiter njoo, tumepewa menu, tuangalie menu sasa. Tuangalie hizo menu, tunataka nini? Kaja mwenzangu anatusikiliza, how are you? Nakwambia mambo ya how are you tena. Hey, makubwa. Haya, tukaagiza tunachokitaka, tunasubiria kije. Tujichane. Basi haya, hapo tena ndo ninaulizwa na mdada, unakula nini? Unataka nini? Mimi nataka buffalo wing, nataka sijui nini, nataka sijui nini. Haya, tukaletewa ili tujichane. Tena sasa haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu Inaingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi utakuwa wa kwanza kuona mambo yetu ya utalii. Tutakuletea utalii kwanza, tutakuonyesha mambo tofauti tofauti, utakuwa wewe wa kwanza kabisa kujionea mambo yetu ambayo tunayaonyesha katika channel yetu. Na kwa nini uhadithiwe? Kwa nini mtu aje akwambie umeona channel ya Amina and Family, sijui iko hivi iko hivi? Usubscribe mwenyewe, mambo ya kitumwa kitu na box umeshakipata. Umeona? Haya, mwenzangu tushajichana hapo sasa, tunatoka kwenda sasa kutembea kwenye huko kwenye nini place ya governor huko ambako kuna mandhari tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti, tukajifunze. Tena nimeambiwa huko kuna maboti kama kwetu Zanzibar na visiwa vyetu vya Kwale, Mafia, vipo huko maboti. Nikasema yes, tena nataka nikayaone hayo maboti kama ya kwetu. Twende muda mwenzangu. Akasema haya twende, lakini kwanza tujifotoe. Basi ndo kama hivyo tunakula kula picha hapo mwenzangu, tunapigwa picha, unajifotoa huku unatembea, unajifotoa huku umekaa, ndio utalii wenyewe. Raha jipe mwenyewe ndugu yangu. Ukisubiri kupewa hupati raha mpaka unakufa. Raha jipe mwenyewe. Hizo hizo 200 300 unazozipata unazichanga changa ili uje ufanye tours zako. Na tours, utalii nikwambie ndugu zangu, utalii sio lazima una mapesa chungu mzima. Kwa mfano kwa mwaka unajiwekea pesa zangu hizi, kila baada ya siku fulani natia kwenye kibubu kiasi fulani. Unaweza ukaweka kwenye kibubu, unaweza ukaweka benki, whatever mwenyewe utakavyoamua kusevu pesa zako, utasevu wapi. Basi unajiamulia katika mwaka mwezi mmoja utembee kwenda kuona maajabu, kwenda kuona raha, kwenda kuona vivutio kokote unakotaka worldwide, Afrika, Ulaya, Asia, wapi. Basi na mimi ndio huwa najipanga hivyo katika mwaka, lazima niende sehemu nikafanye tours, nikaenjoy, na unafanya kazi sana mtu, kwa hiyo lazima upumzike, na ndio maana wenzetu wazungu unawaona wanapenda utalii. Unaona wazungu wanaweza wakafanya kikundi labda watu kama 10, a family labda au kikundi, wanatoka kwa watu 10, 15, 20 mpaka 30 wanakuja Afrika. Walijipanga hao. Kwa hiyo hata sisi hatushindwi, ukitaka unaweza ukajipanga na ukaweza. Basi tumefika zetu kwenye kituo hapa, tunasubiri city bus tupande kwa ajili ya kwenda wapi? Huko kwa gavana. Kituo ndo kama hicho hapo. Kwa raha zetu mwenzangu. Unakaa kituoni, basi kila baada ya dakika 3 inapita city bus. Kwa unapanda na kulipa, unaweza ukalipa kwa kadi au unaweza ukalipa kwa coins. Unatumbukiza pale, unapewa, inatoka risiti yako, unasepa zako. Huku Marekani kuna sehemu nyingine hizo za city bus, kama ni safari ya hapo na hapo tu hulipi. Yaani mnasafirishwa bure, wenzetu serikali yao ilivyokuwa nzuri. Mnasafirishwa bure. Unakwenda kutoa hatua moja ama mpaka hatua nyingine, wewe ukitoka ukishuka unamwambia thank you driver. Ona wenzetu walivyokuwa wamefika mbali. Na sisi mama tufanyie mambo hayo. Tufanyie mambo hayo na insha Allah kwa uwezo wa Allah na sisi tufike huko. Wananchi tupate favorite kama hizo. Ya Rabbi tusaidie. Haya, tuendelee na tour yetu. Tumeshafika hiyo sehemu ya kisiwani hapo. Tumeshashuka. Mnaona? Nilikwambieni kuna kama kisiwa, kama maboti, kama nini, kama kwetu Zanzibar, Mafia, Kwale, Koma, hivyo ni visiwa. Na hapo ndo pako hivyo. Umeona hizo boti hizo? Hizo boti unapanda, unapelekwa ng'ambo hii, unatoka unakwenda ng'ambo hii. Na sisi ndo tupo, tuna enjoy, tunafanya utalii. Mwenzangu, ningejuaje kama Marekani nako kuna sehemu kama hii, kama sijaja kufanya utalii? Kwa maana tunaambiwa jamani, tembeeni, muone, mjifunze, fanyeni utalii. Kumbe na Marekani bahari ipo. Mimi nilijua Marekani hamna bahari. Bahari ipo, maziwa yapo, mito ipo. Ndio hapo tumefika sasa, nimekuja kujionea mwenyewe utalii kwamba bahari ipo, mito ipo, maziwa yapo. Unaona hapo kuna watu wanavua hapo kama tunavyovua sisi kule kwetu Kigamboni, na Marekani pia ipo.
Hapo hapo kuna boti za kuvua, hapo hapo kuna boti za kufanyia kama utalii hivi, mnapanda, mnatembea huku, mnatembea huku, mnatembea huku, unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa tushafika hapo kitu kwenye hicho kama kisiwa hivi, kwenye hilo ziwa. Hilo ziwa ni kubwa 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 kweli kweli. Linaanzia huko mpaka kwenye hiyo jumba la gavana, mnazunguka. Tutakwenda kote, mtakuona kote, tutazunguka muone kwenye hilo ziwa panakuwa vipi. Hapo tumepanda katika hilo ziwa, kama juu kuna mahoteli huko, na ni sehemu kubwa, eneo kubwa, siwezi kulimaliza leo. Hapa nimesema nitakuja mara mbili, mara hizi mbili mpaka tatu, na kote nitakuleteni muone hali halisi huku kulivyo. Basi tena kuna mahoteli makubwa makubwa mazuri yenye seafood peke yake, na mimi si mnanijua mwenzangu napenda seafood. Hata kama mnakumbuka nilivyokuwa Canada, nilikupelekeni kule Nando's na nikakupelekeni tena nikakupelekeni wapi kule kunaitwa Mandarin. Basi na hapa vile vile nimesikia kuna sehemu kuna seafood, na kwenyewe nitakupelekeni muone seafood zake. Basi tunaendelea kupuyanga kama hivyo, wenyewe tunalizunguka hilo ziwa. Umeona? Bado ziwa kubwa, tutatembea siku nzima hiyo, nakwambia tunazurura tu kwenye hilo ziwa, tuna enjoy, tunajifunza, tunaona na kuangalia vitu tofauti tofauti, ili tuwaletee na nyinyi na nyinyi muhamasike, mje kufanya utalii wa huku wapi? Marekani. Tuko Marekani, oneni boti hiyo. Marekani jamani, sio feri. Boti inatuacha, mwenzangu ananiambia eti boti inatuacha, wewe fanya upesi, acha kujipiga mapicha. Naambia nisubiri, nisubiri, nakuja mbio mbio. Tusubirini jamani. Haya, tunakimbilia kwenye boti sasa hapo. Tukapande boti ili tuende zetu upande wa pili, tuendelee na mambo mengine. Haya wadau, msisahau kusubscribe channel yangu inaitwa, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kuona mambo kama hayo. Utajifunza na wewe utapenda. Mimi mwenzenu ninajifunza. Umeona? Najifunza katika hii tours, unajifunza mambo tofauti tofauti. Mambo tofauti tofauti. Haya, tushaondoka kwenye lile eneo la maboti, tumekuja kushuka huku upande wa pili sasa. Sasa huku upande wa pili ndio huko tunaelekea sasa kulitafuta jumba la gavana. Kuna bustani nzuri, kuna green. Unaona huko nyuma yangu kulivyo? Umeona huko kulivyo? Ona hiyo green. Yaani very green. Wallahi wenzetu wanaweza. Na sisi tutafika kama huku kulivyo. Na ndio maana tunakuja kujifunza ili tukapeleke tena maendeleo na nyumbani. Wallahi unaona huo mto, usifikiri bahari hiyo, huo mto. Tazama mto ulivyokuwa mzuri. Ona hiyo bustani yake ilivyotengenezwa vizuri. Hapo kumewekwa kuna viti, ujioni watu wanaweza kaja, mchana kuna vivuli, mnakaa sehemu kivuli vizuri kabisa. Umeona? Mtu umeona, alafu wasafi, kusafi kweli kweli. Mimi hapo tu nime appreciate usafi. Wallahi nime appreciate. Kusafi, kusafi, kusafi. Na hapo ndo na sisi tunajifunza jamani, tuwe wasafi, tutunze mazingira. Ona mazingira ya wenzetu. Mazingira mazuri. Ukiwekewa dustbin ya kutupa taka, katupe kwenye dustbin. Sio tena umekunywa soda yako ya kopo, umetupa tu. Umenunua Big G yako karatasi, umetupa tu. Hiyo haitakiwi. Unatakiwa kama kuna dustbin wenzetu kila mahali, kila baada ya hatua 5 6 dustbin imewekwa. Hatua 5 6 dustbin imewekwa. Ndio maana unaona mazingira ya wenzetu mazuri namna hiyo. Kwa hiyo tujitahidi, unaona, tujitahidi na sisi tufanye nini? Tufanye mazingira yetu yawe hivyo. Mji wetu tuufanye upendeze. Sasa bila kutembea na kuona haya, huwezi kuiga kusema na nyumbani nako pawe hivi. Lakini ukiona ukirudi nyumbani na wewe kweli ukishika kijichupa chako umekunywa soda, umetafuna hindi, bunzi la hindi, ulitupi barabarani ovyo. Utatembea nalo mkononi mpaka uone dustbin uweke kwenye dustbin. Ndio maana ya utalii na ndio maana ya kujifunza vitu kama hivi. Angalia mji ulivyokuwa mzuri. Hasa hapo tuko chini kwenye huo mto.
Tunapanda sasa juu kwa ajili ya kwenda kuangalia hilo jumba la nani? La gavana. Kuna kamsitu, na hicho kimsitu chenyewe kimetengenezwa, yani kimsitu msitu kweli kweli. Ukiwa huko chini wa huku muoni, wa huku muoni, unapandisha msituni kwako. Na kila msitu kuna historia, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi. Basi tuendelee kuangalia, na mimi ndo natembea kwa ajili ya kwenda kupanda huo mlima kwa ajili ya kwenda kwenye jumba la gavana. Unaona? Kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye jumba la gavana. Kwa hiyo wadau, tuendelee kuangalia, na mimi nitaendelea kukupeni historia, lakini kwanza naenda kupata maji ya kunywa kidogo. Umeona? Endelea kuangalia, mimi napata maji ya kunywa.
Sawa sasa.
Haya wadau. Mambo mengi. Umeona jumba la gavana nilokuwa nalisema lile kule, mnaona huku nyuma yangu huku. Mnakuona kule nyuma lile kule lile hilo hilo hilo. Umeona hilo? Ndio tutatembea mpaka tufike hapo. Na kufika hapo ni mlima, unapanda unazunguka, unazunguka, yaani unalizunguka hilo jumba, kile yaani hiyo nyumba iko juu ya mlima. Kwa hiyo unazunguka ule mlima, unazunguka, unazunguka, ndo kumbe ndo unaupanda hivyo. Unazunguka, unazunguka, kumbe ndo unaupanda mpaka unalifikia lile jumba la gavana. Huko kuna vivutio vingi, kuna vitu vingi vya historia, tutakwenda tutaviona pia hivyo vitu. Sio mchezo. Lile jumba tunalikaribia jamani. Tunalikaribia hilo jumba jamani. Kwa kweli tunakaribia. Ehe. Lile pale. Bado kidogo tu. Yaani bado kidogo tu tunakaribia hilo jumba la gavana. Kuna historia nyingi, kuna vitu vingi, kuna vivutio, watu tofauti tofauti. Usione hapa tu unatokea mimi peke yangu kwa sababu nilikuwa nataka niwe special mwenyewe, nijipige picha mwenyewe. Lakini kuna watu wengi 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 kutoka mataifa tofauti tofauti, wa Marekani wenyewe, wa Asia, wa Afrika, yani kila design ya watu wako hapo. Kila mtu anatembea huku, anatembea huku, anatembea huku kwa sababu ni vitu vya kivutio. Muona hapo hiyo site nyingine, unaweza ukapita hapo ukaenda, pia kuna vivutio vingine, lakini sasa sisi hatutaenda kwenye kivutio hicho. Sisi tunataka kwenda kuona jumba la gavana. Tutaenda kuona jumba la gavana, bustani nzuri, bustani kubwa, ndio tunaenda kuiangalia. Hao tunaendelea kupanda kimlima chetu kwa ajili ya kwenda kufika kwenye jumba la gavana na tukaone vivutio ambavyo viko huko. Tumefika. Tumefika hapo, tuko kwenye jumba la gavana upande wa nyuma. Hiyo kuna vivutio vyake viko upande wa nyuma, viko upande wa mbele. Sasa ukiwa huku upande wa nyuma wa gavana, kwa sababu iko juu kilimani, ndio unaona kule chini kule kama kuna maji kule, ndio huo mto ndio nilikotoka kule kule mnakokuona kule. Kule ndio nilikotoka, tumetembea kwa miguu. Naona hiyo historia hapo, kuna hiyo pameandikwa hapo, nimesahau palikuwa pameandikwaje, lakini ndio historia hizo vitu vivutio vya kwanza vya historia vya huko ndio kama hiyo. Twendeni nikakuonyesheni na kwengine. Hapo ni nyuma ya jumba la gavana. Pia kuna historia yake, kuna vivutio vyake na kuna vitu tofauti tofauti unaona, unaviona. Unaona? Nyuma hapo ya jumba la gavana. Haya, natembea mwenzangu, si mnaniona?
Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili. Viguu vimechoka hapo, lakini sinataka utalii bwana, lazima nitembee. Wow, tumefika sasa eneo la mbele kwa gavana. Mbele kwa, yani ubavuni, si mbele, ubavuni kwa jumba la gavana. Tuko ubavuni hapa, tunaendelea kutembea kulizunguka na kwa ajili ya kwenda kuona vivutio tofauti tofauti. Umeona bustani za wenzetu zilivyotengenezwa, unaona zilivyokuwa nzuri, penye mchanga mchanga, penye lami lami, penye pavement pavement. Wow, sio mchezo. Haya, tusisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, subscribe, like, share, weka message hapo. Unataka nini, tukuletee nini, kivutio gani na wapi, kote tutakwenda kuwaletea. Unaona vivutio hapo vingine, hiyo ni kama kumbukumbu ya watu wa zamani. Kwa hiyo wametengenezewa hizo picha zao kama masanamu yao ndio yamewekwa hapo. Na hapo ukisogea kabisa kuna maneno hapo yanaeleza hiyo ni nini na hapo ni wapi. Kwa hiyo jitahidi na wewe uje uone, usome au maelezo yanaeleza nini. Maana mimi nitaki kusema nikikuelezea vitu vyote hutafaidi, lakini ukijitahidi uje mwenyewe utafaidi sana. Tours ni nzuri, utalii ni mzuri, ukitembea unajifunza, ukitembea unaona, ukitembea unapata exposure za aina tofauti tofauti. Na mimi ndio kama hivyo natembea, nawaletea na nyie muone ili kuwa inspire na nyinyi mtamani. Hapo ndio tuko mbele sasa ya jumba lenyewe la gavana, ndio hilo hapo mnaloliona, na hizo ndio bustani za nyumba ya gavana hapo. Hii sasa ni laini ya mbele, naenda kutembea tena muone. Hapo kuna kitu kimetengenezwa kama viti hivi, unaweza ukakaa, unaweza ukaa nini. Hapo pembeni hapo kuna memory hapo pia imeandikwa, lakini sikutaka kusogea kwa sababu nimeona kitu chengine kizuri zaidi kule mbele ndo ninakifuata. Wow. Woohoo! Wewe! Mwa! Amina naye haachi jamani. Ana mbwembwe. Ehe, hapo sasa pia pana historia yake hapo ya mashujaa. Hapo ni historia ya mashujaa, ndio umewekwa huo mnara. Kwa hiyo kuna baadhi ya ikifika hizo sikukuu unaona kuna maua hapo. Watu wanakuja kuweka mashada ya maua. Na hapo penyewe pana maelezo yake hapo. Lakini tena mwenzangu lugha we kusoma. Mwenzangu we. Basi tunaendelea kuona mandhari. Nimekuambieni kuna vivutio vingi kwenye jumba la gavana. Umeona kule kuna sehemu imetengenezwa maji yanaruka. Yaani yametengenezewa maji yanaruka, utafikiri so, ngoja kwanza tusogee karibu ili muone, nisimalize uhondo. Muone hayo maji yalivyojengewa na yanavyoruka. Hiyo ni bustani tu, yani wamewekewa watu kwa ajili ya kuja kurelax, kwa ajili ya kuja kujifunza utalii, kwa ajili ya kutembea na kuona mambo tofauti tofauti kwenye hili jumba la gavana huku mjini Washington DC. Vitu vizuri. Wallahi, mashallah, mashallah, mashallah. Ndio kama hivyo mimi nasogea muone vitu vingine vizuri vizuri tofauti tofauti muvione. Basi nasogea. Ukiona kwa hivi unasema karibu kweli pale, lakini ni mbali. Ni mbali, unatembea. Sasa wow. Mwenzenu nina vituko. Mpaka najicheka mwenyewe na furahi wallahi. Sio mchezo. Unaona kivutio chengine? Wow. Wow. Ooh, wonderful. Jamani, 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 jamani. Mmeona? Mmeona vitu hivyo? Wallahi sio mchezo. Maji yanamwagika. Kuna kama vikombe hivi, katika vile vikombe tofauti tofauti. Vikombe vimewekwa pembe na pembe, alafu kuna kikombe chengine kikubwa. Mmekiona kile? Mmekiona? Kiko vizuri. Wow. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, share, like, subscribe, comment.
Uniambie unataka nini, niwaletee nini, tawaletea mnachokitaka kwa uwezo wa Allah. Haya, mnaona maua hayo? Maua mazuri hayo yamenivutia mpaka nikasema hebu ngoja nishike. Yamenivutia sana. Sio mchezo. Umepaona hapo? Ona hayo mandhari yalivyokuwa mazuri. Ona hiyo bustani ilivyopambwa, ona maji yanavyomwagika. Sisi ukiona hivyo wallahi roho yako inasuzika. Roho inasema unapenda, moyo baridi. Unaona kuna wenzetu wengine wale kule, japo kuna watu wengi hapo, ila ndio kama hivyo na sitaki kuchukua chukua watu wengine, kila mtu anajichukua yeye kama yeye na anafanya anachokitaka na anajifunza anachojifunza. Kwa hiyo watu ni wengi hapo, kuna kila aina ya kabila wako hapo, kila mtu anafanya analolitaka yeye. Haya, endeleeni kuangalia mapicha, pozi mbalimbali. Kia Mungu. Wow, niko na besti yangu, dadangu kipenzi, unampenda mwenyewe dadangu huyo, tunapendana. Wallahi. I love you dada. I love you dada. Basi haya, tunaendelea kama hivyo kuchukua mapicha tofauti tofauti. Kama nilivyowaambia jamani, ukiwa unataka kutembea kufanya tours kama hivyo, hakikisha una simu yako yenye kamera nzuri au unakuwa na kamera yako, unachukua picha kama hivyo, unachukua video, unachukua picha ili upate kumbukumbu ya yale matukio, na hata ukipata wajukuu zako unahadithia kwa mambo kwa tungo. Nakwambia maneno ya kikwetu hayo, mambo kwa tungo, nakwambia mjukuu wangu, mimi nilikwenda huku, nilikwenda huku, nilikwenda huku. Ah, bibi umeenda lini bibi muongo? Ah, si muongo, tizama. Picha unazo, mambo kwa ushahidi, mambo kwa tungo. Ah, haya tena mapicha picha hayo. Tuone mapicha picha. Sasa bila hivyo hufiki, wallahi hufiki. Siku ya pili tusharudi nyumbani, siku ya pili tukasema jamani, tujipange tena, tujipange turudi kule. Tumeona ile, nikwambieni kwamba kuna mahoteli yana seafood nzuri. Sasa leo tumejipanga kabisa, tumesema hatuli sehemu yoyote, tunataka kwenda kula zile seafood. Ndo tunajipanga hapo ili tutoke, tuko zetu nyumbani, tushavaa wenyewe, tunajifotoa mafoto, tukimaliza hapo twende tukapande city basi zetu. Sisi hatupandi magari, sijui uchukue Range Rover lako, sijui uchukue kitu gani, sijui uchukue magari tunaacha nyumbani, tunapanda nini? City bus. Kwa ajili gani? Kujifunza, kutaka kujifunza mle kwenye masite basi watu wanafanya nini, wanaongea nini, wana tamaduni gani, unajifunza tamaduni za watu wengine. Ukichukua gari yako kwenda zako sehemu kama hizo, unakuwa hupati kujua vitu tofauti tofauti. Lakini ukienda kwenye kujichanganya kwenye watu wengi, unapata kujifunza tamaduni, mila na desturi za watu wengine. Kwa hiyo sisi tunaamua, tunaacha gari nyumbani, tunaenda zetu kupanda city bus kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Endeleeni kuangalia mambo ya nitakuja baadaye. Haya, tumeshaanza safari, tunatembea. Unajua kutoka hapo kwetu tunapokaa tulipofikia mpaka kwenye kupanda hizo city bus ni mwendo kama dakika 7 au 8. Kwa hiyo tunatembea tu hapo, tunaenda kupanda zetu hizo gari kwa ajili ya kwenda huko. Bado tuko njiani tunatembea ili tuweze kufika huko tunakokwenda. Tunataka kwenda kula seafood leo. Nakwambia tumbo linasema hapana, leo tunataka seafood. Kwa hiyo ndo tunatembea kwenda zetu kule kule maeneo yale ya kule kule. Tuliona hiyo sehemu, lakini kwa sababu ilikuwa side nyingine tukasema hatuwezi kwenda side zote kwa siku moja. Kesho yake tutakuja twende side nyingine kwa ajili ya utalii na kujifunza, kutembea, kuona wenzetu wanafanya nini, kuona mazingira yao na kila kitu. Haya, tumefika hilo eneo. Jamani, muona maboti haya? Si mliyaona jana haya maboti?
Katika video zangu za nyuma mmeona. Sasa leo tumerudi, lakini hii ni saidi nyingine. Saidi tulokwenda jana ilikuwa saidi ya kwa governor. Saidi tunakwenda leo ni saidi ambayo kuna mahoteli makubwa makubwa. Unaona hapo kuna kama kidaraja hicho, tunavuka hicho kidaraja. Umeona? Chini kuna maji, huo mto umepita huko chini, tunavuka kidaraja, tunaenda sasa kwenye hoteli huko. Na maboti ndo kama hayo mnavyoyaona mengi, yani maboti mengi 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 yamepaki. Jamani, changeni, changeni, changeni visenti jamani, tuje zetu kufanya utalii. Mwende mkatembee mfanye utalii. Na utalii unaweza uende Afrika, unaweza uende worldwide, kufanya utalii. Na kila sehemu kuna kivutio chake, kila sehemu kuna raha yake, kila sehemu kuna kujifunza. Kwa hiyo tuchange, tuenze tu jamani tukajifunze. Usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi utajipatia mambo mazuri. Ni wewe wa kwanza kujionea, usisubiri kuhadithiwa. Jamani, kuhadithiwa kwa nini? Njoo uingie mwenyewe, subscribe, uingie mwenyewe uone uhondo, uone utalii, na wewe useme hapana, na mimi nataka kwenda, Na kwenye nia pana njia. Mama Samia akatuambia tufanye utalii, Royal Tour, tulete pia vile vile tunatoa pia watalii kutoka nchi tunazozitembelea, kwa sababu si tunaelezana kuna hivi, kuna hivi kwetu, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo na wewe unaleta watalii Tanzania, na wao unakutana nao katika Tanzania, unakwenda kwao pia kufanya utalii. Ai jamani, tushaingia. Tushaingia kwenye mambo ya msosi tena. Hey, na tumbo nalo linadai. Si leo tumekuja makusudi kuja kupata hizi seafood za huku. Tumbo linadai. Tushaingia hoteli hapo. Leo ndo tutashinda hapo, tutafanya mambo yetu. Tule tule, tunywe, tuenjoy, tutembee katika hilo eneo. Basi ndio kilichobaki. Utalii, Royal Tour. Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena. Mama Samia hongera, mwanamke shupavu, mwanamke usiogopa, mwanamke unaojiamini. Tena unatuinspire na wengine, tufate nyayo zako, tukufate unayoyataka, tuyaache usiyoyataka. Wallahi Mama Samia mitano tena. Kia Mungu jamani, hapo tunasubiri misosi, lakini lazima tupige pige picha ili misosi ije. Haya, misosi imekuja. Umeiona hiyo? Muona seafood unajua nini? Au ni prawns hao? Au ni prawns. Kwa hiyo kuna prawns, kuna pweza, kuna chipsi. Misosi juu ya misosi. Ay, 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 ay. Ona. Ona jamani. Uhu. We, na kisoda hapo na kwamba Coca-Cola chenye barafu. Ukishamaliza kupiga hiyo misosi, sasa unashushia na Coca-Cola baridi. Wallahi sio mchezo. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Ehe, ndio leo kilichotuleta. Lazima tugonge hiyo misosi tujue wenzetu vyakula vyao vina ladha gani, vinapikwa vipi, testi yake ikoje. Ehe, ndio utalii wenyewe huo, ndio kujifunza kwenyewe huko. Basi tuendelee kupiga piga mapicha. Sasa naongeza nini unajua hiyo? Pilipili manga. Si unajua tena sisi watu wa visiwani. Alafu nimejifunza kitu kimoja huku. Huku hawana pilipili, useme nataka pilipili, hakuna. Pilipili zao sio kwamba hakuna pilipili, yani pilipili yao sio kama ile ya kwetu, pilipili inakuwasha. Pilipili inatiwa sukari. Ehe, pilipili inatiwa sukari. Kwa hiyo inakuwasha kidogo, inakautamu kidogo. Sio mchezo. Usisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kupata mambo yetu tunayoyatuma na kuyaonyesha utalii wetu. Utafurahia, utapenda, itakuinspire na wewe ufanye kama ninavyofanya mimi, ili tumuunge mkono mama katika Royal Tour.
Haya wadau, tunaendelea kula, tunaendelea kujisonsomola maneno ya watu wa mjini. Ehe, karibuni tule na nyinyi. Njoo ujichane. Basi tumemaliza kula, tunaenda zetu kutembea sasa tena kwa ajili ya kuona mambo mengine. Muona mandhari ya hiyo hoteli ambayo tumekuja leo, mandhari yake ndio yako hivyo. Kule nje ndio kunaonekana, yani hiyo hoteli iko katikati ya maji. Katikati ya maji. Yani katikati ya maji hapo. Ndio maana umeona kuna kidaraja kule, kama mliona tulikivuka. Kile kidaraja ndio kinakuja sasa kwenye maji kwa ajili ya kufika kwenye hiyo hoteli. Umeona mandhari yalivyokuwa mazuri, umeona watu wanavyoenjoy, sio mchezo. Jamani, haya, muona sahani imebaki nyeupe? Vishaingia tumboni vitu. Vitu vishaingia tumboni. Tushamaliza fyu.